Anadai kusaidia, unaona? No dem, shoti ya kwanza ya konyage shower kila mahali. Oh, simtaki bro. No, anajaribu kusaidia.
Ah,
Twende.
Ona mimi
Sasa Paul,
Ah, mi yenyewe niko fiti.
uko aje? Sasa Pim.
Sijui niseme niko fiti jo, lakini mi si uko fiti, so sitasema niko fiti,
poa.
Oh, okay, so wewe ndio ulikuwa umeni DM ukaniambia kuna issue, tuambie huyu ni nani na kwa nini tuko hapa.
lakini unajua. Saa kitu ya kwanza mi nampenda mama. Yenyewe jo sikuwa na Valentine, lakini niliona yenyewe wanaume wakiwa wamebeba maua na vile wanakaanga wajinga to a point. So nikaona vile mapenzi yani pia unaona haina, so ukiona mwanaume yenyewe ameku-DM, niko hapa juu yenyewe nilipatikana situation yani mi nilialikwa bash, unaona. So kualikwa bash, so nikaita machali kadhaa pia. Yani hata wao nilikuwa na wacancel baadaye nikipata yani bash haikuwa ya watu, ilikuwa ya watu wawili, unaona. Sasa ule dem ilikuwa tu yani ni mtego juu. Alafu pia ni dancer jo, so pia ameingia amenidansia nini nini, watu wanakuja. Hey.
So ulienda bash ya watu wawili?
Yeah, alafu mi niko pale hivi tumeroria kidogo, zimeshika zimeshika, mi nishakuwa comfortable kidogo, unaona. Kidogo doa ndo hiyo boom boom, ndo hiyo nini nini kufungua. Udem ananiambia kuna mtu tena mama ashaingia tena, amenichachishia juu kwa wenyewe. Unaona? Ile situation na hata tulikuwa tunabonga juu yake hiyo time, yani nikaa hata jangu, unaona?
We, hebu ngoja kwanza. Tajua anatokea.
Yenyewe jo, yenyewe jo.
We Pimp.
Eh?
We ndo mama.
Imagine. Au shinda na huyo mtu. Au shinda na yeye. Ni venye unicheza tu. Eh, au shinda na yeye. Mimi hadi sitaki kuongea sana by the way.
So ati?
Tunashindana na yeye, mbona je mwambie?
Tunashinda naye wapi?
Wow.
Hebu nyamazia wewe kwanza.
So weni nini una date huyu?
Eh, tulikuwa tuna date but sasa mimi simdate. Si nilipata tuko wawili, mbona ni mdate?
Unajidate sasa?
So like
Unajidate?
Si ndio naweza jidate bado.
Kwani hii shida ni ya Wakenya? Hii shida nilikuja hapa itatuliwe. Wakenya labda wakuwe mafans, lakini naona wengine tena mafisi wamejaa huku nyuma.
So mafisi mambo mnyamaze kwanza, hii shida ni ya watu wawili.
Wangekuwa wanafaa kuwa wawili, bouncer mmoja wa kuchunga mafisi, mwingine wa kuchunga hapa vita, unaona?
So wewe unapenda huyu msee?
Ah, mi simpendi. Simpendi.
Na venye ni msexy.
Zilisha.
Na venye ni mhank.
He.
Nilipata tuko wawili zilisha. Simpendi by the way.
So let me ask you something. Venye ulienda kwa hiyo nini hiyo party,
Alitupata in the act, muulize hiyo swali, alitupata in the act.
uliwapata wakifanya nini?
Imagine nilipata hawana nguo. Eh, mi nilipata hawana nguo.
Babe, nilikuwa na cheki, nilikuwa na trouser.
Unanibeb nini wewe sasa? Unanibeb nini?
Nilikuwa na trouser. So hii dance ni kaa ile tu za R&B, yani unapatanga mtu anafanya. Unaona? Sasa mimi nikadhani mimi ni ule tu yani ile audience. Unaona pia strip club si ati wanajiperformia. Unaona? Alafu
Pata hana nguo, angebuy zingine awapee. Juu au kama unasema hawana nguo na unakasirika. Si unawabaia, unabaia mtu.
Yaani huku ile picha fulani uliona, unaona?
Ukipata kama sina jacket,
Ya nakedness.
Alafu naona kitu kingine inaweza kuwa wale maji yuko kwa nyumba, so kama kupreserve kuoga pamoja. Sasa shida iko wapi wakiwa uchi?
Iko wapi? Wewe unaongea nini wewe?
How long?
labda hata walitoka swimo, si ukitoka swimo
usiongeleshe manzi yangu hivyo, usiongeleshe manzi yangu hivyo.
Manzi yako mgani?
Acha kuniruka babe.
Ah, babe, acha
Manzi mgani?
Acha kuniruka.
Kwani unaruka be?
Ah, manzi mgani?
So like nyinyi mmekuwa pamoja for how long first of all?
Tumekuwa karibu 1 year and a half hivi. Bado yani tumekuwa tu tukisukuma, unaona? Hatujai kuwa na shida kama hizi yenyewe babe, unaona? Si ati mimi nakupenda jo.
No msichana mwingine.
Udem yani ni msee tu yani, unaona wale usiseme ni one night stand, mimi sihitaji hiyo. Mimi udem nilikuwa
Bana bana. Nakupenda juu ya hiyo.
hii kitanda ni watu wawili, acha huyo watatu, hebu kwanza asimame tu hivyo juu kwanza unajua udem, ule dem
Ulimwalao kwa nini?
babe, hapo ndo naelekea, hapo ndo naelekea. Cheki babe, ulinipata nikiwa na trouser, mimi hukudansia ndethe, unaona?
Why mna dance ndeve?
Eh, endelea kuelezea, endelea kuelezea.
So hii situation sioni vile yani haiwezi yani, unaona, tushike tu ka Gilbey's yani, unaona hivi. Tutulie yani tu watch ka Netflix hivi. Hata kama hatuna Netflix yani YouTube, unaona?
Unasahau tu stress kidogo tu.
Kabisa.
Unaona?
Brother Joe, brother Joe.
Usikasirike mama. Usikasirike tafadhali.
Mbona aliendea huyo dem? Mbona ulikubali akudansie?
Si ni kiumbe kama
Hiyo bash ningepata.
Kiumbe gani?
Ati?
si anakufanana, ni nini uko nayo ana?
Si hadi akina Otile Brown wao wanadansiwa bana.
Labda moyo wako.
Mbona makasiriko ni ya nini?
Hao ni wao.
Si, labda yeye pia ni msanii.
Hao ni wao.
Wewe ni msanii buda.
Akijo, babe, si nilikuwa nadhani tushamaliza hii maneno. Sasa tunarudi, cheki, tunarudi class 1 tena.
Tunamaliza nini? Hadi nikaa tunaimalizia tu hapa. Si ndio? Tunamalizia tu hapa.
Ama amfanye namba 2, we namba 1.
Mwambie apige magoti. Mwambie apige magoti.
Zi, amfanye tu number 1.
So wewe hutaki story zake anymore?
Hadi nimechoma jo, hii ni national television nini? Hii sitaenda viral msee. Cheki ah.
Kenya inasikia, Kenya inasikiza.
Nikichoma nimechoma yani juu ya hii story, juu nakupenda man. Oh, yani of all things yani mimi nakupenda. Hiyo ndo ina prior.
Unaona?
Mzazi ataona.
Endelea kunipenda.
By the way,
Ikuwe national, ikuwe nini, sitaki kujua by the way. Sitaki kujua.
hata alikuwa shot ya kwanza.
We?
Brother unachachisha sasa, unachachisha sasa brother.
Mi sitaki
Brother unachachisha, nyamaza, unachoma.
So sasa wewe unataka tufanye nini hapa leo because umemleta na hataki story zako?
Cheki, mimi ningesema hivi. Cheki, niko na punch hivi, mtuongezee ka punch nyi watu wa makamera hapa hivi, cheki tuingie kadeti hivi hata tuongee zaidi, unaona? Hata be wangu anijue zaidi na mimi niendelee kumjua zaidi, unaona? Nikimwimbianga pia.
tujuane nini? Tujuane nini?
Kireconcile.
Wewe unajua hadi sijui mbona tunaongea, hadi sijui mbona uliwaita. Sijui mbona uliwaita. Mi hadi nataka kuenda.
Bado tunaweza wapea advice, tunaweza wapea advice, unaona?
Suluhisha.
Bado mnaweza nini? Hakuna mkate ngumu mbele ya chai, unaona?
Ai, ai, hapana.
Kuna kesi ngumu.
Hapana.
Cheki jo babe. Ulikuwa unataka nitafuta wale wase wa sombrero hadi Mexico jo. Si sasa ndo walikuwa karibu jo. Acha hizo jo.
Si unaweza endelea na wao, mi niende. Si ndio? Unaweza endelea na ama uite ule demu wako mwenye ulikuwa na yeye, mkuje muendeleshe hizi vitu. Acha kunibebe na usinishike.
Cheki cheki babe. Aki sweetie jo. Acha hizo jo.
Usinishike. Nimsamehe nini? Usinishike.
Mambo ni kusameheana.
Wa.
Ushaimpata kwa situation kama hiyo before?
Zi, but mi sijaimpata. Saa juu nimempata.
Kwangu.
I think
Usichezwe, kuja tu kwangu.
Rudi kwa Fadhela.
tuendelee.
Rudi kwa Bazenga dadi.
We?
Aende tu huyo demu mwenye nilimpata na yeye.
Si unaweza kata tu kamera tu saa tunaweza ongelezea hiyo maneno ingine wa Kenya wa. Sasa unaona sasa imekuwa bigi sana hii kitu.
Of course imekuwa big issue juu audience of course watatake side yake ama yako na it's funny, but sasa kuko na issue hapa, si ndio? So sasa wewe kwa nini ulikuwa na dem mwingine?
Yenyewe ile kitu ya kutupata yenyewe tukikaa vizuri lakini hatukuwa uchi. Unaona? Ile ni kitu yani beba.
Tena mlikuwa wawili kwa nyumba. We nyama, we ndia tu demu wako mkae na yeye, sawa?
Babe, unajuaje kama nilikuwa karibu kutoka?
Mi sawa na
Sina kwambia nilikutaja.
Kwani hukumwambia ni schoolmate?
Hadi nimemwambia nilimtaja akaingia.
So huyo dem mwingine alikuwa anajua uko na dem?
Na anamjua hadi jina, unaona anamjua hadi.
na mbona ulikubali akudansie? Mbona ulikubali?
Alikuwa na yani dancer yani. Ile babe, pia wewe ni msanii, pia wewe ni msanii unaelewa.
So alikuwa practice na wewe? Unakubali?
Pia wewe ni msanii unaelewa jo.
Hadi kama najua bado kuna boundaries.
Unaelewa?
Naelewa, yes, but
Vixen hafai kuwa kwa nyumba. Vixen hafai kwenda kwa nyumba. We.
Si mimi sina pesa ya kulipa video shoot photo sijui what nini shoot.
mungekuwa mahali public at least. Mbona mlikuwa wawili kwa nyumba?
Eh?
Mungekuwa at least pali public.
Babe, lakini sasa si uliingia juu hatukuwa tumefunga mlango babe.
So mbona mi issue yangu ni mlikuwa kwa nyumba, mlikuwa wawili, sawa?
Hatukuwa si uliingia, yani unaona kama tulikuwa tunafanya.
Hiyo ndio issue yangu. So muende tu.
We.
Kuja kwangu, kuja kwangu.
So wewe hata
Usikubali kuchezwa. Akuja tu kwangu.
akikuja kwako hautamcheza?
Ah, mimi sichezangi. Na hadi sina sport shoes.
Rudi kwa Bazuu.
Siwezi mcheza.
Mbona nikuje kwako na umevaa hadi una sport shoes? Unajua hadi huwezi ni manage.
Unajua sport shoes anakucheza. Si unajua sport shoes anakucheza tu like.
Si ukate hii story jo, si ukate hii story jo.
We. So like wewe what do you want to do?
Mi nataka tu nataka ku move on. Niachane na yeye, yeye ndiye tu dem yake. Mimi nitatafuta mtu.
So hautaki story zake?
Acha hata nimuitie Uber kwanza, unaona? Acha nimuitie Uber.
Ati uniitie Uber. Nani amekwambia siwezi jitia Uber?
Acha babe,
Naweza jitia pia Uber.
si ati hata sina simu, nilikuwa nasema nikupatie pesa wewe uite na simu yako babe.
So hebu sikia, hebu tuachane tu hapa. Tuachane tu na amani. Tuachane na amani.
Huyu kijana anakucheza, huyu kijana anakucheza. Unaona alikuwa anaangalia demu yake mwingine.
Tuachane tu, tuachane na yeye.
Haki.
So mi hapa sioni kama issue itakuwa solved because kuko na of course audience yangu ni mafisi hapa wanataka huu dem kama wewe.
Yeah, jo.
Mimi wacha nikwambie, udem bro si ati namtaka, unaona? Si ati namtaka, nadai kusaidia, unaona? No dem, shoti ya kwanza ya konyage shara kila mahali. Oh, simtaki bro. No, najaribu kusaidia.
Ah,
Twende.
Ona
We, hebu guys,
mimi naweza ambia huyu bro yangu kitu kimoja. Niko na sister yangu mkubwa ako 40 years old. Anaweza anakuwaga single, naweza muunganishia.
Na ni mali safi.
Acha nimrahisishie kazi bro, nitakusaidia kama mwanaume. Unaona huyu dem yako, nitakutunzia. Nitakutunzia bro.
wewe unaona kama umepata solution hapa leo? Demu yako ameenda wapi? Amekasirika.
Au tunaenda na yeye.
Wow. Hebu guys, tell me what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.